Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa?
Kwa sababu kwa kawaida ya majuma leo ilikuwa juma la nne.
Juma la 4. Kwa hiyo ni mwezi na siku ngapi?
Mwezi mmoja kamili.
Mwezi mmoja kamili. Na dozi ni mwezi na siku ngapi?
Dozi
Dozi uliopewa ni mwezi na siku ngapi?
kwa mfano ile ilikuwa ni mwezi na wiki moja, na kwa sababu hii ya kusafisha damu hii ni chupa ya mwisho.
Dawa uliopewa ni ya mwezi mmoja, dozi ni mwezi mmoja na wiki 2. Kwa hiyo ni wiki 6.
Ndio
Kwa hiyo dawa umetumia siku ngapi?
mwezi mzima, ndio
Mwezi mmoja. Okay.
kuna siku ambayo nimeacha kutumia,
Hakuna siku umeacha kutumia. Kwa hiyo dozi, kwa ili kamilike dozi bado wiki 2, si ndio?
ndio japokuwa tumepima mara tano, kwa sababu Jumanne nilikuja ya
Mara 5. Jumanne tulipima. Na hii ya leo tukapima.
na hii hapa ndo kaniambia utanipa general overview ya tulipoanzia mpaka sasa, ndio
Okay, mpaka sasa. Maji ulikunywa vile nilivyokuambia.
ya mpaka sasa nimeshakunywa lita 3.2. Maanake nikishakunywa dawa asubuhi saa 4 nakunywa maji lita 1 na point 6, mchana ile nakunywa tena 1.6. Saa hizi na maana saa moja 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 na nusu nakunywa 1.6. Kwa maana kwa siku nakunywa 4.8 kwa muda ule wiki ambazo uliniambia ninywe maji, na ile bado dawa ya asali naendelea kutumia saa 1, saa 7, saa 1 usiku. Ya, kwa bado naendelea kuzitumia.
Okay. Sasa ushauri wangu
Ndio.
Kwanza kwa mtazamo wangu mimi, lakini si mtazamo wako wewe. Mtazamo wangu mimi nimemaliza hili tatizo kwa 98%.
Ndio.
Bado kama 2%. Na dozi ni mwezi mmoja na wiki 2.
Ndio.
Sasa ushauri wangu unatokana na vitu viwili. Kitu cha kwanza, umekuja kuongeza kasi ya maji mwishoni mwa kumalizia dozi.
Matumizi ya dozi
Ushauri wangu, urudie dozi na utumie maji hivyo. Na nilikwambia ukitumia maji mengi, majibu hata kwenye kipimo yatakuwa mazuri.
mazuri
Ndio haya tunayaona leo. Na kipimo kinaanza kuonesha, ukitizama hata kwenye YouTube vipimo vyako kwa namba yako vinaanza kuonesha positive ndani ya second 3 mpaka 5, inakuwa imeshachora ule mstari wa positive. Lakini nimerekodi mpaka dakika 7 mstari wa positive haupo. Umekuja kuonesha kwa mbali mkono wa kulia alama ya mstari kwenye dakika 8. Na ukizidisha kwa dakika 20 au 15 bado itakupa negative. Yep. Aka kalama aka ambako kanaonesha huko ndo kanaonesha ishara hii kama kanukta.
kama kanukta.
Sawa, aka ndo nakapa hizo nukta mbili. So kipimo kinatakiwa kianze dakika 1 mpaka dakika 15, mwisho 20. Sasa kwa kuwa na mambo mengi sintofika 20, nitafika kwenye dakika 3, 4, dakika 13, 14.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo ukitumia kwa utaratibu huo, ukishamaliza dozi kwa maana ya mwezi mmoja na wiki 2, uanze dozi upya kwa kunywa maji kwa kutumia mara mbili, asubuhi na jioni. Utumii sasa kama mgonjwa, asubuhi na jioni, lakini kunywa maji mengi. Ukimaliza, hatutopima tena kila wiki, tutapima kila baada ya siku 15. Tuangalie, je, ndani ya siku 15 kuna kitu gani? Kwa hiyo tutaangalia siku 15, mwisho siku 15. Au ndani ya wiki 3. Wiki 3 za kwanza tutapima na wiki 3 za mwisho ndio kipimo chetu kitakuwa cha mwisho. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, ili uitwe positive inabidi ukae miezi 3 tujiridhishe, lakini kwa hapa hatuwezi kukuta positive kwangu mimi. Lakini sasa wasomi wako wengi na wanasayansi na madaktari wako wengi, lakini kwa mimi sikutambui kama positive, ila nakupa muda wa mwezi mmoja wa repeat ya dawa na maji,
Ndio. Ndio.
na nimekushauri kunywa maji lita 4. Saa 12 asubuhi 1 liter, saa 12 jioni 1 liter. Humo katikati humo ndo unywe
Lita 2.
lita 2. Huu ndio ushauri wangu kwa jinsi ninavyo monitor vipimo vyako.
Kwa hiyo ni
Yaani ukiamka tu saa 12 unacheza na maji kabla hujafanya chochote.
ili ile dawa ikiingia ipate wepesi.
Aha, ndio mantiki yake. Yaani kabla hata umezinduka tu, Mungu akuzindua, ukishamaliza kusali unapiga lita 1 ya maji. Taratibu ndani ya dakika 10, 15 umemaliza ile lita. Sasa kama una shughuli, kama mazoezi, kama kusoma, kama kitu gani utajua wewe, lakini hiyo ndio utaratibu. Saa 12 asubuhi, then saa 12 jioni. Sasa humu katikati kuanzia saa 3 mpaka saa 10:30, 10 ziwe zimeisha lita 2 kwa mahesabu.
Ndio.
Tukifanya hivyo damu yako haiwezi kuwa na kirusi aina yoyote ile. Ukikeuka hivyo utakuwa umejitafutia mwenyewe. Mimi nitaona kuna kipimo, maana experience yangu ni kuitizama damu. Na siku ile nilikwambia, bwana, hii maji, kinywa maji tutapata mafanikio. Kama ni kweli haya mafanikio ndio hayo.
Maji nazingatia sana.
Kwa hiyo sasa
Labda ndio kubadilisha saa kwanza saa 12 kabla ya dawa
saa 12 asubuhi maji, saa 12 jioni maji.
maji. Hiyo inawezekana.
Haya, baada nisubiri dakika 14 ni proof kile nilichokiona basi.
Na the next week nitakuja kununua tena kwa ajili ya hiyo dawa dozi ya pili.